Inakuwaka ni gere.
Kwa mke wako ndo kakuagiza.
Eh?
We Chiba.
Eh?
Yaani toka muda ule nilivyokutuma uje ufue nguo mbili tu mpaka sasa hivi.
Mm?
Eh? Nguo mbili nilizokuambia wewe.
Ngoja. Angalia ni kwa angaliki naosha hii mwana ndani.
Masaa mangapi upo huko? Kwa hiyo umekuja kukupiga story?
Labda shemeji samahani.
Ah, yeye huyu.
Wewe ndo mke wake?
Huyu ni mume wangu.
Wewe ndo umemwagiza je afue?
Kwani kuna tatizo? Tena usilie wewe, takukung'uta.
Mm?
Fua.
Samahani, lakini hadi nguo anazofua ni za kwako au za mtu mwingine?
We baba. Kwani kilichokuleta hapa kitu gani?
Wewe mbona kelele sana?
Hizi nguo zangu mimi kaja kunifulia mimi mke wake, kwani shida ipo wapi?
Inawezekana mapenzi ndo yananoga kabisa.
Wenzetu tunajua kupendwa. Kwa hiyo kama na nyie hamfuliagi hao wake zenu, inabidi na wao wajitafute kidogo.
Okay.
Ili na nyie muwe mnafua.
Aya bana, labda ni ujanja gani ambao unatumia mpaka msela kukuelewa kiasi hiki hadi kuja kufanya mambo kama haya?
One Day Yes TV Online. Sisi.
Aya chacha bana, nikukaribishe kwenye media yako janja hii One Day Yes TV. Niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa China wananiita Zenshin, wanangu wa Korea wanapenda kuniita John Uni, wenzangu wa Bongo wanapenda kuniita Nsela Kapensi au niite Mchina wa Mchongo. Bana, unaambiwa kwamba mapenzi ndo yananogaka kama hivi. Mwanetu Mr. Samaki sasa hivi ndo haelewi cha mtu, haambiwi, amezama kwenye penzi. Hadi chupi, nguo za ndani, nini, mambo kibao, kuosha vyombo, kupika, inakuwa ni jukumu yake. Nikaona sio vibaya siku ya leo nikamtembelee, nijue moja mbili tatu kumuhusu inakuaje mtu mzima, afu mwigizaji mwenye brandi yake hapa nyumbani kwetu kufanya mambo kama na haya. Nyuma ya kamera bana, niko na Sake kama Sake kutoka One Day Yes TV na kundi zima la wanangu wa One Day Yes TV. Nikusi subscribe, share, like na comment. Utakuwa umetisha kwa sababu ya kupata update nyingi kutoka hapa hapa nyumbani kwetu kupitia One Day Yes TV. Ngoja niishi nao tujue mengi kuwahusu.
Wewe nani mwenye anafungwa? Nani mwenye anafungwa?
Inakuwaje ndugu yangu?
Kufulia mtu afulie mke wake chupi ni nani anafungwa?
Habari za mdao.
Eh?
Habari za mdao.
Wewe ni nani?
Habari za mdao mzee.
Mbona mnakuwaka vierere sana? Mbona wewe ni nani? Ulitoka wapi kwenye wanamke wako wafuja wewe unafuata nini?
Kwa hata wewe ni mwanamke hapa.
Nikuuliza hivi. Ni mtoto bino. Mtu kufulia mke wake kaleso ni zambi.
Ni dhambi.
Aise bana, unaambiwa kwamba kama unavyoona mwanetu hapa ndo imekuwa aelewi issue za wanaume au issue za wanawake.
Sasa mimi kama unafuka upendo bila chupi.
Kama unavyoona akina dada wanafua afu na yeye anashughulika kwa upande wake hapa.
Unawaza ule mama yangu mwenye alinizalaka juu nikie pendwa huku kudunia. Alifanyaka makosa.
Hauko sawa. Akili zako zinacheza.
Wewe ndio mwenye iko kila awe dada sijipendee yangu.
Hauko sawa, akili zako zinacheza.
Haya bana, naomba tuambie kidogo.
Sibuli no bwana.
Inakuwaje mpaka unafua nguo za ndani za wanawake?
Kwani ni kosa kufula? Kuachika nani? Kuachika nani sasa?
Hebu no.
Unamwona mimi nilianza kuja hapa mapema sana. Mbona na nyinyi ni vierere sana? Unafuata nini hapa baba?
Tunatafuta habari popote zilipo, hata zikiwa kuzimu tunazifuata.
Sasa kwa nini mwanze kwa mimi kuliko kuanza kwa hao wote wanawake wote wenye kwa pale?
Hapa ni swala la mshangao, maana kuona mwanaume unafua.
Si unaona mimi ni mtu ambaye niliumbwa kama Adamu.
Okay.
Mungu alisema kwamba ni bora mume ampende mke wake na mke ampende mume wake. Sasa mimi nimeanza upendo na mke wangu kama navunjua mimi nifanya tu kripotage pale nyumbani inakuwaka ni gere.
Kwa mke wako ndo kakuagiza.
Eh?
We Chiba.
Eh?
Yaani toka muda ule nilivyokutuma uje ufue nguo mbili tu mpaka sasa hivi.
Mm?
Eh? Nguo mbili nilizokuambia wewe.
Ngoja. Angalia ni kwa angaliki naosha hii mwana ndani.
Masaa mangapi upo huko? Kwa hiyo umekuja kukupiga story?
Labda shemeji samahani.
Ah, yeye huyu.
Wewe ndo mke wake?
Huyu ni mume wangu.
Wewe ndo umemwagiza je afue?
Kwani kuna tatizo? Tena usilie wewe, takukung'uta.
Mm?
Fua.
Samahani, lakini hadi nguo anazofua ni za kwako au za mtu mwingine?
We baba. Kwani kilichokuleta hapa kitu gani?
Wewe mbona kelele sana?
Hizi nguo zangu mimi kaja kunifulia mimi mke wake, kwani shida ipo wapi?
Inawezekana mapenzi ndo yananoga kabisa.
Wenzetu tunajua kupendwa. Kwa hiyo kama na nyie hamfuliagi hao wake zenu, inabidi na wao wajitafute kidogo.
Okay.
Ili na nyie muwe mnafua.
Aya bana, labda ni ujanja gani ambao unatumia mpaka msela kukuelewa kiasi hiki hadi kuja kufanya mambo kama haya?
Ni mapenzi ninayompa. Upo.
Wewe mbona unauliza sana?
Yes.
Wewe mbona baba ni kelele rere sana wewe?
Amna, maswali ya kawaida tu ndugu yangu.
Unauliza mapenzi ya watu.
Hebu endelee fua bwana.
Eh?
Labda ningetaka utuambie kitu kimoja. Kwenye kufanya hivi una uhakika kwamba itampatia mume wako heshima, kuheshimika kwenye kitaa, labda kwa mambo ambayo anafanya, maana hadi kubishana na wanawake anabishana. Sasa hivi amekuwa kama ni mtoto wa kike afu ni mtoto wa kiume.
Haikuhusu baba, haikuhusu. Mbona wewe mnapenda kuingilia mandoa ya watu baba? Eh?
Labda kwa ushauri wangu dada, kama dada, ningekuomba ustop kumfanyia mume wako mambo, maana inakuwa haileti picha nzuri kwenye jamii.
Kwani shida ipo wapi? Watu tunajua kupendana, mambo ya kizungu. Upo. Bino vile vitu vya kiongo. Kwani mwanaume mbona mimi namfuliaga hadi boxer zake? Kwa hiyo yeye akinifulia mimi shida ipo wapi?
Aya, na hata inawezekana ingefulia ndani ingekuwa ni vizuri kuliko kufanya hadharani kama.
Kwani mimi nafuliaga ndani? Sina mimi nafulia nje.
Unaona baba, yole molonda ole lini kombo. Tuliza mbenyukwa. Sema mbona wewe ni kelele sana baba? Uko anitafuta. Hivyo unaona kama kufimbo hapo wewe.
Labda kwa tuseme hadi kupigwa unapigwa kabisa.
Sijasema hivyo. Uko apenda baianze leo.
Hebu endelee kufua. Mbona haijang'aa?
Ese.
Itakatisha vizuri kabisa.
Unaona mke wangu eh? Mwa kwani?
Hebu tuone kama ime kwanza.
Ngaliki apakala sabuni ya kwanza.
Paka vizuri. Paka yani haijatakata mpaka itakate kabisa.
Lakini inakuwaje kwenye issue hadi ya kumshikia fimbo kiasi hiki, na huyu umesema ni ndo mume wako, ndo baba watoto?
Namshikia fimbo kwa sababu huyu unayemuona ni msumbufu. Yaani nisipomshikia fimbo hamna kitu kinachoenda vizuri. Yaani hapo atafuafua kama mtoto mdogo wakati yeye mtu mzima huyu. Kwa hiyo inabidi nimshikie fimbo hii ili atakatishe vizuri.
Uko angalia nani sasa?
Okay, labda hadi sasa mna watoto wangapi?
Tuna mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Wa miaka mingapi labda?
Miaka 9.
Miaka 9. Ese, mbona kitambo sana afu unazidi kumfanyia mambo kama naye. Labda mtoto ambaye umebahatika kupata naye ni wa kiume au wa kike?
Ni wa kiume.
Mtoto wa kiume. Kesho kesho kutwa atakuja kuoa. Afu mkamwana mwenyewe aje akute mambo kama naye ambayo unamfanyia mume wako. Je, akija kumfanyia mtoto wako wewe kama wewe utajisikiaje?
Ni mapenzi yao kwa raha zao. Mimi sipo hapa kumuingilia mwanangu eti kisa ameoa mtoto wa kike sijui anamfanyisha. Haya ni mapenzi yetu jamani, tunajuana wenyewe. Mtoto mbona mnatufuatilia sana?
Okay.
Kwani shida nini?
Labda pale mtaani kwako hujawahi kusemwa vibaya na majirani kuhusiana na matukio kama nayo?
Watasema mchana usiku watalala.
Na hayawahusu. Hayawahusu. Kwa nini wewe virere? Virere sana.
Okay.
Kwa nini wewe virere? Na wewe baba, wewe ulitoka wapi? Mbona unapenda kuja kujipendekeza sana kuniontoa wanawake wewe?
Ndo nashangaa.
Mimi mwenyewe nimeshangazwa na mapenzi ambayo unamuonesha mke wako, kwa sababu ni kitu ambacho kinatamanika kufanyika na wanaume wengi sana.
Sio kama mimi.
Hivi jamani, niulize, kwani mwanamume akimfulia mwanamke wake nguo shida ipo wapi? Si mapenzi? Si tunapendana?
Lakini anasema mpaka chupi inawezekana.
Mimi ndio nikwambia.
Yote ni mapenzi.
Unaona?
Yaani
Unaona sasa mimi unaona?
wewe nitakukunguta
Haya bado naambiwa ya kwamba mapenzi yanaenda kwa staili kama hii ambayo unaiona. Unaambiwa ya kwamba wewe kama mume jifunze kukea kama anavyofanya msela wangu hapa Mr. H anavokea madam hapa. Pisi kali, pisi nzuri. Usifikirie labda kazi kama na hizi ni zinamshinda dada kama nao, ni kazi ndogo sana ambazo anazimudu, zipo kwenye uwezo wake, lakini anakuambia kwamba jitahidi kuelekeza na kumpenda mke wako kama anavyofanya. Nanyi wanawake basi punguzeni basi kutushikia fimbo, maana afikirie kukufulia, kukutafutia pesa, mambo mengine usiku bado hapo.
hadi kunipikia.
Hadi kupika anafanya. Haya bana, nikushauri tu kama ndo round ya kwanza kutembelea platform zetu, subscribe, share, na comment, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeishi nasi kama familia. Nyuma kamera ni Sake kama Sake. Hapa ni One Day Yes TV, tukutane kwa matukio mengine. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi